Tupige picha hapa vizuri, alafu tuweze kuongea. Na nimefurahi sana kuwa hapa. Kwale is a very nice place. Na watu wamekuwa waungwana sana sana. Sawa sawa. Nimesema asante, niko hapa katika kaunti ya Kwale nikiwa katika safari yangu ya kukutana na viongozi wa Maendeleo Chapchap ili tuweze kuunda chama ambacho kitaweza kuiongoza nchi yetu ya Kenya, chama cha ideolojia. Ningependa kusema mambo matatu. Jambo la kwanza ni kwamba tumeona watu wakianza kusema ati wanaunganisha vyama, wanaunganisha coalitions, wakae vizuri, na ni sawa, sio vibaya. Lakini nchi yetu tunahitaji coalition ambazo ni za ideolojia, coalition ambazo ni za kuwaletea Wakenya kazi, za kuongeza pesa kwa mfuko, sio coalition za kikabila. Unasema huyu ndio kiongozi wa kabila hili, huyu kiongozi wa kabila hili, kabila hili. Hiyo ni primitive thinking. Hiyo ni thinking ama mawazo ya nyuma kabisa ambayo tulipangiwa na wakoloni. Tujue ya kwamba shida iliyopo nchi yetu ya Kenya ni kwa sababu ya ukabila. Shida tuliyopo katika bara letu la Afrika ni kupangwa kikabila. Unamwangalia mtu unasema ni huyu kwa sababu ni kabila lako, na yeye mwenyewe hakuna jambo ambalo atafanya kuweza kufanya Kenya iwe kama Singapore ama iwe kama Europa. Kwa hivyo kama chama cha Maendeleo Chapchap, sisi tunasema coalitions nzuri, lakini ziwe coalitions za kiideolojia. Tunaona vyama ambavyo vimeanza kuundwa ni vyama vinaundwa hivi majuzi, ni vyama vinaundwa na kubadilishwa eti ndio waweze kushinda kiti. Hata ukiangalia chama cha Jubilee ambacho kimesambaratika, kimesambaratika kwa sababu hakikuundwa kikiwa na ideolojia, kiliundwa kwa sababu kilikuwa chama cha kuwaleta watu pamoja washinde kiti. Kwa hivyo si kama Maendeleo Chapchap tunataka kuhakikishia watu ya kwamba sisi chama chetu ni za kuweza kuleta maendeleo chini kwa mwananchi, ndio hata chama kinaitwa Maendeleo Chapchap. Jambo la pili ningependa kutaja ni kwamba tumeona matangazo kuhusu IEBC ikisema ya kwamba haitaweza kuwa na kura, kuwa na kuweza kuongoza kura ya 2022. Nataka kusema ya kwamba haya mambo ya IEBC ya kila wakati kulilia pesa inaonyeshana ya kwamba aidha mambo mawili. Kwanza ni kwamba IEBC pengine haijajipanga, they are disorganized, ama namba mbili, IEBC kuna mpango wa kuifanya isipate nguvu ya kufanya kazi, ndio kura zikipigwa 2022 kuwe na ule ukora ambao tumeuona katika nchi yetu ya Kenya. Sisi tunataka an electoral commission that is empowered, an electoral commission that can actually do its job without all the time running to newspapers. We need to be an organized country, but the electoral commission also needs to do its job. Kwa muda tumekuwa tukisema ya kwamba watu wanataka boundaries, new boundaries. Well, the constitution says in section 85 nafikiri 1 2 inasema ya kwamba na hata 3 boundaries should be regular every within 8 years, hawezi badilisha, lakini within 12 years wanapaswa kuwa wana mfumo wa kuweza kuongeza boundaries, kuongeza constituencies na zingine. Mimi sijaona mkutano wote wa IEBC kutaja mambo kama hayo. Kwa hivyo mi naona conspiracy hapa. IEBC kwanza haijakuwa formulated properly for a long time kwa sababu hatujakuwa na watu ambao wa kutosha kwa hiyo committee. Mbona tunangojea mpaka last minute? Wanalilia mambo ya pesa na mipangilio mpaka last minute. Kwa nini? Napaswa kuwa na electoral commission ambayo hata kwa magazeti hatuisikii hata kidogo. Inakuwa iko imeandaliwa vizuri, iko na kazi yake. Lakini pia IEBC lazima pia wafanye kazi yao. Sio lazima wangojee mahakama iseme they have to continue registering people all the time. It should be automatic. Tukijua kwamba kura ambazo zitapigwa vijana ndio wengi katika nchi yetu ya Kenya wakati huo. Jambo la tatu ni kusema ya kwamba sisi kama nchi tunafurahia sana ya kwamba Safari Rally imekuja katika nchi yetu ya Kenya, na mwaka huu tutaishangilia, ni uchumi uweze kupanda, wageni wote ulimwengu mzima unaangalia nchi yetu ya Kenya. Kwa bara la Afrika it's only rally hapa. Kwa hivyo tunajivunia sana kuwa Wakenya kama vile ulivyosema, na tunaomba hiyo rally iweze kuendelea, na tunataka iwe irudi kwa ile rally nzee iwe pia wanakimbia mahali tofauti, sio mahali pamoja peke yake. Ndio tuone wanapita hapa Kwale, wanapita Chyulu Hills, wanapita huko msitu wa Kakamega, unapita kila mahali, Wakenya tuweze kujienjoy na kufurahia kama vile tulikuwa tunafurahia wakati huo wa 20 wa huko miaka ya 1960s, 70s, 80s and 90s wakati tulikuwa na Safari Rally katika nchi yetu ya Kenya. Na ninamalizia na kusema ya kwamba mimi nikiwa hapa Kwale nimewatangazia watu wangu na pia nimewatangazia watu wa Kwale ya kwamba mimi nitaomba kiti niwe rais wa tano wa nchi yetu ya Kenya. Hakuna jambo lingine amba hawa wazee wengine na vijana wa kina mama wanaomba wamejitokeza ambao wananishinda nacho. Mimi niko na experience, nimeishi ng'ambo miaka 15 Marekani, Australia, Uarabuni kule Dubai, nimetembea ulimwengu mzima. Nina experience pia national government miaka 10 undani kabisa na Mwai Kibaki pale. Nimekuwa governor muhula wa pili, nina mikakati, ni kijana mimi na nguvu ya kufanya kazi, roho yangu ya kuwatumikia wananchi. Kwa hivyo naomba wananchi wote mniunge mkono. Let us have change. We need something fresh in our country. We need somebody who is a safe pair of hands. Hautasikia ati Mutua amekuwa rais ati anagandamiza kabila fulani, ati region fulani anaitenganisha, ati amekosana na mtu. Wala, mimi ni safe. Mimi ni mtu wa kuunganisha watu. Everybody, I love everybody, everybody loves me. Tutakuwa ni nchi ambao kazi yetu ni kufanya kazi, sio kupigana, ni kusonga mbele. Kwa hivyo nimesema asante. Nina ndugu na dada zetu hapa Kwale, wangili wawili watatu wangependa kusema jambo fulani. Tunaanza na nani? Tuanzie hapa, lete mic hapa ndio aweze kusema kwa ufupi sana mzee, kwa ufupi sana 30 seconds.
Asante sana Governor na rais mtarajiwa. Tunashukuru sana kwa ajili ya kutembelea hapa kwetu Kwale.
Asante.
Karibu sana Kwale. Tumesikia wito wako na tuko pamoja kabisa kukusupport. Tumeona safari yako yote ile ambayo umekuwa katika uongozi kutoka wakati ulikuwa mzungumzaji wa serikali na mpaka ukaingia kuwa governor. Tumeona kazi yako uliyoifanya pale Machakos na tukasema Kenya inaweza kuwa kama Machakos. Na Kenya ikiwa kama Machakos, tunaona tutakuwa mbali sana. Kwa hivyo sisi wana Kwale tutakuunga mkono kwa ajili ya wewe kuwa rais wa hili taifa letu.
Asante.
Karibu sana.
Jina ni?
Mimi kwa majina naitwa Eric Mudhama Ndambuki.
Asante sana.
Karibu sana.
Kuna mama pale?
Asante sana Gavana wa Machakos ambao ni mtarajiwa rais wa Kenya yetu. Kulingana na mikakati uliotuambia na umetuahidi, tunaomba Mungu uweze kuwa katika hicho cheo ili na sisi tutachikakita huku na huku tuweze kukuboresha na uweze kuiboresha nchi yetu, kwa sababu kama tumezorota kutoka chini na saa hii umetuwekea ahadi ya kuwa utatunyanyua juu. Kwa hivyo tunakuombea Mungu akupatie nguvu, akupe ushindi, tushikane bega kwa bega, tufanye kazi pamoja, na inshallah Mwenyezi Mungu yuko pamoja na mwenye nia nzuri. Kwa hivyo tunaomba kwa mazuri utakayotuletea, tutashukuru na tutafurahi tukiwa pamoja. Asante, karibu Kwale.
Asante sana. Kina kijana hapo?
Habari zenu. Kwa majina naitwa Kennedy, mimi ni kijana kutoka Kwale. Mimi nimekuja hapa ku support azimio la rais wetu wa tano ambao atakuwa ni Alfred Mutua. Kama vijana tumekuwa tumegandamizwa, na kuna msemo unasema anything for the youth start with the youth. So kama sisi vijana tumeamua kwenda nyuma ya Alfred Mutua na tuko tayari kumsupport mpaka aweze kushinda hichi kiti cha urais mwaka huu.
Asante sana. Mambo ya chama?
Asante. Kwa majina ni Joseph Chalo, ni Secretary General wa Maendeleo Chapchap, kaunti ya Kwale. Na kile nataka kusema ni kwamba sasa hivi pale Kenya imefikia, tunahitaji kiongozi wa nchi ya Kenya, sio kiongozi wa kabila, sio kiongozi wa eneo, sio kiongozi wa watu fulani. Tunahitaji kiongozi ambaye ataunganisha Wakenya wote pamoja. Tunahitaji chama ambacho ni chama kinajengwa kwa misingi ya ideologies, sio chama inatengezwa kwa ajili ya kutafutia watu fulani kazi. Na tunapoangalia katika wale watu wote ambao tuko nao wako sokoni, ukiangalia Daktari Alfred Mutua is the youngest person who can bring new ideologies to this country. Asilimia kubwa ya hii nchi inaongozwa na vijana, asilimia kubwa ya hii nchi iko na vijana, na ni lazima vijana wapewe nafasi ili waweze kupata kutendea Wakenya na wananchi kutokana na ideologies mpya. So what we are saying as a country, we need to focus on political ideologies, not tribalism, not nepotism, not regional divisions. Tukuwe na chama ambacho kitakuwa kinaangalia Kenya nzima, tukuwe na kiongozi ambaye atakuwa anaangalia Wakenya wote kama Wakenya. Mmakonde ajisikia akiwa Kenya ni Mkenya na si Mmakonde. Mrabai, Mkikuyu, Mjaluo, Mkamba, wote waishi katika nchi ambayo wanajisikia wako katika nchi ambayo ni yao. Na sisi tuko na imani ya kwamba na daktari wetu Alfred Mutua mwaka 2022 Sisi tuko na azimio la kuleta mabadiliko katika nchi ya Kenya. The new blood is the only generation that can bring change into this country. Tumezoea yale mambo ya kitambo, mpaka tuende kwa barabara, mpaka tupigwe tear gas, but we can sit and develop ideologies for the country that we want to live after even 30 years. Mtu ambaye amemaliza maisha yake hawezi kufikiria 30 years, anafikiria miaka 3. But when we sit with our governor here and think about our country, yeye anafikiria kuhusu watoto wake na mimi nafikiri kuhusu watoto na tunafikiria kuhusu wajukuu. Sasa watu wako na wajukuu watafikiria nini kuhusu Kenya ya kesho? Kwa hivyo sisi tunataka kiongozi ambaye ataunganisha hii Kenya na ataleta Wakenya pamoja na ataleta maendeleo, ndio Kenya tuweze kusonga mbele. Na sisi tuko tayari kama watu wa Kwale na watu wa Kenya kufanya kazi na Dr. Mutua tuhakikishe ya kwamba we have delivered the country to where it belongs. Thank you so much.
Asante sana. Na nikimalizia ni kusema ya kwamba we need to open our minds. Naomba ya kwamba tufungue vichwa vyetu. For a long time tumekuwa colonized na wachache ambao wametupanga katika siasa za ukabila na siasa za kutuelekeza. Wakati wa kura tunafurahishwa sana. Tunataka tuanze kujiuliza, what am I getting out of it? Vijana wengi wako nyumbani hawana kazi. Kenya imekuwa nchi ya mabilionea wachache, mamilionea maskini kila mahali, watu millions maskini. Umaskini umekuwa kama wimbo. Tujiulize kama nchi, je, tutafaulu kivipi? Tutafaulu kivipi? Na tunafaulu ikiwa dereva yule atakuwa kwa gari ni dereva ambaye anafaa kuweza kutuongoza. Tumesema asante na Mola awabariki. Kuna swali? Yes.
Naitwa Brivian kutoka Msenangu FM.
Ve?
Brivian Semeyo kutoka Msenangu FM. Na maswali mawili, gavana.
Yes.
Ningependa kujua kwanza, wakati tunapokaribia uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 tumeona kwamba vyama tofauti au mbalimbali vinaanza kuungana. Labda kwa upande wako kama chama cha Maendeleo Chapchap, una mipango yoyote labda ya kuungana na chama kingine ili kuongeza nguvu katika azma yako ya kupigania urais? Swala la pili, labda gavana, tumeona kwamba serikali kupitia hazina ya kitaifa imeweza kutoa shilingi bilioni 43 kwa counties. Na hapo awali ulikuwa umezungumzia ukasema kwamba endapo counties hazitaweza kupata fedha zao kwa wakati kabla ya mwaka huu wa kifedha kukamilika mwishoni mwa mwezi huu, kwamba ungetishia kama kaunti yako kusitisha huduma. Na tumeona kwamba tayari serikali imetoa fedha ambazo japo si zote, licha ya kuwa kaunti inadai shilingi kama bilioni 102.6. Je, utaendelea na hiyo mpango ambao ulikuwa umesema kwamba mtasitisha huduma kufikia wiki ijayo?
Asante sana. Maswali mazuri. Jambo la kwanza ni kama sisi kama Maendeleo Chapchap, hata kabla tujaongea kuhusu mambo ya coalition, lazima tujijenge kama chama. Na mimi nitawasikiza watu wangu. La Kenya huwezi kuwa unasonga mbele bila kusema kwamba unaweza fanya kazi na watu wengine. Tutafanya kazi na watu wengine, lakini tufahamu ya kwamba tutafanya kazi na wale watu ambao ideolojia yao si ukabila, ideolojia yao ni kumuinua yule kijana ambaye ana pesa awe na pesa kwa mfuko. We want a coalition of like-minded people. Si coalition ya nitafanya kazi na wewe hata tusikizani ndio tuweze kushinda kiti alafu baadaye tunasambaratika. We want a coalition of ideas, a coalition of ideologies. Hapo hapo. Bado tunasubiri pesa. Mimi nimepiga simu bado hazijaingia kwa akaunti ya Machakos. Wametangaza, lakini kutangaza ni kitu kimoja, pesa kuingia tuone kama itafika. Kama tupati pesa ziingie kwa account kufika kesho jioni, basi Monday mimi nitafunga Machakos. Lakini ikiingia basi tutaweza kuendelea na hali ya maisha. Ni hivyo hivyo, lakini nauliza kwa nini zimechelewa? Mbona hawakutupatia hata kidogo kidogo? Tumeumiza watu. Na hii ni conspiracy, mimi naona ni conspiracy ya kumaanisha kwamba maskini walio hapa kwenye kaunti waendelee kuwa maskini, kwa sababu maskini ni rahisi kutawaliwa kuliko tajiri. Hawatunyimi pesa ati kwa sababu hakuna pesa. Najua kuna upungufu, lakini mbona wamengojea wakakusanya ndio watupe? Wangetupa kidogo kidogo ndio dawa tununue. Wamengojea watu waumie bila dawa ndio wanatupa last minute, siku 5 kabla ya financial year kufungwa, wafunge machine. Kwa hivyo ni pesa wametupatia tu za public relations. Tunaona kama wataendelea kufungua, tuone kama tutaweza kuzitumia hizo pesa. Swali la mwisho.
Pengine naitwa Shaban Omar.
Ngoja kidogo. Si umuelekeze pia aweze kuonekana.
Naitwa Shaban Omar kutoka Radio Africa.
Ndio.
Pengine Bwana Gavana, kitu gani tofauti ambao utafanyia wananchi endapo utachaguliwa? Maanake wengi wako na sera tofauti na naona zinafanana pia.
Hazifanani. Unajua jambo la kwanza kwamba nawahakikishia wananchi ya kwamba mimi sitawaibia. Unajua wengine watawaibia, mimi sitawaibia. Jambo la pili ni kwamba kwa sababu wengine ni wezi. Unajua mwizi ni mwizi. Jambo la pili nawahakikishia wananchi ni kwamba mimi nitajenga uchumi wa nchi yetu ya Kenya. Mimi nitajenga viwanda. Nimesema ya kwamba filosofia yetu ya Maendeleo Chapchap ni kuwa na kiwanda within 2 years, every sub-county a new factory. Tunataka tukue kama China. China kuna kiwanda kwa every village, kwa kila kijiji. Tunataka a factory in every Sub county, vijana wetu wapate kazi, uchumi uweze kukua. Baada ya miaka mingine miwili, a factory in every ward. Ndio sisi ndio tuwe China ya Afrika. Tuwe badala ya kununua kiatu kimetoka China ama kompyuta imetoka China, iwe watu wa Zambia, watu wa Angola, watu wa Cameroon wanazitoa hapa nchini Kenya. Tunapata kazi, akina mama wanapata pesa kwa mfuko. Lazima tutumie akili. Lazima tujue ya kwamba ulimwengu mzima unatuchekelea, si wa Afrika. Madini yako hapa, tuko na ukulima, tujue ya kwamba we can feed the world. Kule Machakos tulikuwa tunapewa chakula, food relief. Nikaingia pale nikasema tuna mvua nyingi kuliko Lebanon. Tunapata mvua nyingi Machakos County kuliko Israel, kuliko kule mahali kunaitwa Jordan. Kwa nini tupewe chakula na hawa wapewi chakula? Nikafanya subsidy program, nikanunua trakta 40 za kuwalimia shamba. Ni mashamba watu wetu ku increase volume ya ukuzaji wa mimea. Nikawapatia subsidized fertilizer, wengine wakinunua subsidizer shilingi 4,000, Machakos wananunua shilingi 1,500. Nikawapatia wakulima wangu mbegu za bure, akina mama nikawapatia kuku. Sasa hivi leo Machakos imeondolewa kwa hiyo orodha ya nchi ambazo, ya kaunti ambazo zina njaa za kuondolewa. Kutumia akili, lazima tujue ya kwamba tuna uwezo. Tunawapa watu maji, tunawapa watu maendeleo. Huo ndio uongozi tunaotaka. Hatukuumbwa tuteseke. Tunaweza kuwa nchi tajiri yenye barabara kila mahali, reli kila mahali, lakini watu wanaishi maisha ambayo ni bora kabisa. Tumesema asante na tunasema maendeleo chap chap. Maendeleo chap chap. Inawezekana na itawezekana. Asante na Mungu awabariki. That's good. Okay.